Nataka tudili na aina nne za uchawi. Watu wanadhani uchawi is one thing, lakini uchawi umegawanyika katika sehemu kuu nne. Trust me, kuna aina nne za uchawi, na hii ni katika lower level. I want to teach you something. I've brought you a revelation. Nimekuletea mafunuo fresh from heaven. Aina nne za uchawi. Aina ya kwanza ya uchawi ni uchawi uliozikwa, buried witchcraft. Huu ni aina ya uchawi ambao wanazika irizi, wanazika, yani kuna watu wamejikutaga wanachimba visima alafu wanakutana na fuvu, na wakiulizia historia hakuna kaburi lililowahi kuwekwa mahali hapo. Ina maana kuna kafara kwenye hiyo ardhi, kuna uchawi wa kuzika uliokuwa umezindikwa kwenye hiyo ardhi. Aina hii ya uchawi huwa ni kuzuia maendeleo ya hilo eneo. Unakuta kama mnaishi, mtajikuta kwamba hamuendelei kwenye hiyo nyumba. Yaani kabla ya kuhamia hapo mambo yalikuwa shwari, lakini baada tu ya kuhamia hapo mambo yanaanza kuharibika, kwa sababu uchawi wa kuzika huo unashughulika na hatua za mtu. When somebody is buried, kama kuna kafara au irizi inayokuwa imezikwa kwenye hiyo ardhi, inakuwa imetiishwa kwamba yeyote atakayeishi hapa hataendelea. Au kama wengine inakuwa sio swala la maendeleo, wengine hauwezi hata ukaishi kabisa hapa. Ina maana kafara ile inayokuwa imetolewa, uchawi huo wa kuzika wanaokuwa wameweka mahali hapo ni kwa ajili ya kumzuia mtu yoyote kuishi hapo. Unakuta kuna nyumba zinapangishwa lakini watu hawezi kukaa. Mtu atalipa miezi 6 lakini ataondoka ndani ya mwezi, akivumilia sana wiki 3, kwa sababu there is something kilichofanyika kwenye hiyo ardhi. Wakifukua vizuri kuna kitu watakipata. Kama unaishi mahali ambapo kuanzia mwanzo hadi mwisho ni ndoto mbaya tu na umefanya kila aina ya kitu, ina maana ardhi, semesha ardhi, isemeshe ardhi, kuna kitu ilimezeshwa, kuna damu ardhi ilimeza. Kwa hiyo uchawi wa kuzika huo unashughulika na kuwakosesha amani watu watakaoimiliki au kuishi hapo, au kuzizuia hatua watu watakaoishi kwenye ile eneo kwa sadaka hii ya kuku hawataendelea. Aina namba 2 ya uchawi ni uchawi wa kunyunyizwa. Uchawi wa kunyunyizwa. What do I mean? Mwingine anatumia vitu vilivyosagwa sagwa, powder iliyosagwa sagwa, nyeupe nyeupe, ya brown, ya kijani. Kuna miti kabisa inajulikana, huu mti ukiuchukua magamba yake ukayasaga, afu ukayanuizia maneno fulani, ukaenda ukamwaga mahali, itakuwa hivi na hivi. Huu uchawi wa kunyunyizwa waganga wanaotumia sana. Mtu anaenda anapewa kitu fulani, anaambiwa hii utaenda umwage mwage pale anapofanyia biashara. Huu aina hii ya uchawi mostly inakuwa ni kwa ajili ya kudili na biashara ya mtu au na ndoa ya mtu, au kutuma uvamizi kwenye afya yake. Kuna watu ambao wamejikutaga wana mguu tu unaanza kuvimba, lakini kuna kitu alikikanyaga. Huu ni uchawi wa kunyunyizwa. Mguu unaanza kuvimba, mara tumbo linaanza, it's because kuna uchawi. Kuna mtego ambao yumkini ulikuwa wa kwake ukanyunyizwa, au ulitegewa kwa ajili ya mtu afu yeye akauvuka. Kuna watu wameamkaga, mnaoniangalia hapa, wengine mmeamkaga mkakuta mlangoni kwako kuna unga unga mweupe. Na anasema sasa pangaji gani? Au ni unga waka shida yako, unachukulia mambo kawaida. Sasa watoto walikuwa wanachezea unga hapa, yumkini walinyunyiza. Be very careful kama Mkristo, kwa sababu aina hii ya uchawi wa kunyunyiza unatumika sana na watu. Na huu uchawi kama nilivyosema ni kwa ajili ya kushughulikia biashara yako au ndoa yako. Mnajifanya mmeanza maisha, nyie ni couple, mnaingia mmeshikana mikono, mnatoka.
Wapangaji wenzako watakuja kunyunyizia kitu hapo. There is something they will do. Kwa hiyo ukikuta aina hii ya uchawi kwenye lango lako la kufanyia biashara au mahali unapoishi, ukiamka, tamka damu ya Yesu na uwe serious kuhusu hichi ninachokuambia, kwa sababu uchawi wa kunyunyiza umewafunga watu wengi. Watu wengi walijikuta wanaanza kuumwa kwa sababu kuna sumu aliyoikanyaga. This thing they call sumu is not sumu, ni uchawi wa kusprinkle, kunyunyiza. So be very careful with this. Aina ya tatu ya uchawi ni uchawi wa mazingaumbwe. Uchawi wa mazingaumbwe. Watu wengi hawajui mazingaumbwe ni uchawi. That is witchcraft. I don't care what you say. Ni namna tu ya kucheza na akili za watu. Ni uchawi ule. Take it from me. Ule ni uchawi. So mazingaumbwe ni nini? Mtu mwingine anaweza asijue. In English we call that black magic. Hamjawahi kukuta watu mtaani wanakuambia haya maji yatabadilika, yatakuwa meusi, sijui itakuwaje. Mara mwingine analeta katundu kako hivi, anasema hili limbaba lipana litapita kwenye hichi kitundu. Unaangalia katundu kako hivi, ukimwangalia mtu ni pande la mtu, lakini akifanya hivi anaingia. That is witchcraft. Na uchawi huu, aina hii ya uchawi, wanafanya kazi sana na the demonic realm, na anga za mapepo. So mtu anapokuwa anafanya, kuna wengine, kwa mfano kama umefuatilia sana magicians, watu wanaofanya hivi, unakuta mtu anaweza aka levitate, tunaita kwa Kiingereza, yani akapaishwa akawa angani. Sio kila kitu ni cha kuedit. Unajua shida watu wengi sasa hizi hawaamini vitu wanavyoviona kwenye media vingi, kwa sababu kumekuwa na kuedit kwingi. Kwa hata siku kikionekana kiumbe watasema hicho watakuwa wameedit, ni AI. No, not everything is AI, sir. No. Ukiona mtu ana, sio kila kitu anakwambia ni kuedit, sio kuedit. Kuna watu wana hizo nguvu, wanafanya kazi na majeshi ya mapepo ambayo yatamsaidia. Kwa hiyo atawaambia huyu mtu ataenda kuelea, na unakuta mtu kweli anaanza kuinuka, anaelea. Kuna vitu vilivyomshikilia. Nakumbuka kuna dada mmoja ambaye alikuwa anafanyiwa deliverance, ufungulivu, akasema yani niliwahi kufanyiwa hiyo kupaishwa hivyo. Kuna magician, kuna mtu wa mazingaumbwe mmoja ambaye alikujaga mtaani akasema anaweza kufanya, kwa akaomba kunitumia mimi, lakini anasema kwa muda wote ambao kwanza alinilaza, alafu anasema kuanzia muda wote ambao nilikuwa pale angani, mimi watu wengine mlikuwa mnaona naelea, lakini anasema nilikuwa naona pepo mmoja upande huu na pepo mwingine huku, walikuwa wamenishikilia hivi. Anasema naona kabisa hichi kitu cheusi kama mtu sio mtu, lakini kimenishika miguu, kingine kimenishika kichwani, kingine kimenishika katikati. Lakini watu wanaoona wanabaki wanapiga makofi, wanastaajabu kwamba wao wanaelea, lakini kuna vitu vimemshikilia. Kwa hiyo mazingaumbwe ni aina ya uchawi. Aina ya nne ya uchawi na ya mwisho ni uchawi wa kunywa au kula. Nasema na wewe, hujawahi kuota ndoto unakula au unakunywa, unakula nyama? Mtaalamu sana wa kula mpunga ndotoni. Huo ni uchawi. Na ukiota ndoto unalishwalishwa mavitu, wengine hata unaamka umeshiba kabisa. That's ulikuwa dina mkuu, fanyia kazi. That is witchcraft. Hii na ni aina nyingine pia ya uchawi ambao waganga pia wanapenda kutumia sana. Kama mme hakupendi, wengine mnaita limpwata, Nenda kamwekee hii kwenye chai, nenda kamwekee hii kwenye supu, anapenda supu, mpikie chakula chake anachopenda, mchape. Yaani akishakunywa hiyo atakuwa ni ndio mama, ndio mama, ndio mama. Uchawi wa kula, uchawi wa kunywa. Wengine kwenye chai, kwenye chakula. Mwingine ukiwa ndotoni Hapa analeta menu yako pendwa ya. Kwa hiyo hii pia ni aina ya uchawi mwingine, na hii nimesema imegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani unalishwa ndotoni au mtu anaweza akakuwekea kwenye chakula au kwenye kinywaji. Kwa hiyo hizo ndo aina nne za uchawi. Shalom.